Kinyago, nikupe pole.
Nashukuru, asante. Asante sana. Ndio mpira wa miguu. Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Safari ya Tabata itakuwa ngumu sana kutokea Benjamin Mkapa.
Kwa kweli ni ngumu, lakini sina majonzi makubwa, japo nimefungwa na mtani kwa mara ya sita. Sikutegemea kama ningefungwa kutokana na kikosi changu, lakini lazima mpira wa miguu pia uheshimiwe. Lakini pia kwa vingine, pia kwa jicho langu nyingine naona mechi ya refari pasipo na shaka. Yanga amecheza vizuri, Simba amecheza vizuri, lakini refari naye anahusika. Binafsi siwezi kumlalamikia kiongozi wa Simba hata mmoja. Siwezi kumlalamikia mchezaji hata mmoja kwamba akafanya vibaya. Binafsi naona ni makosa madogo madogo ya refari, lakini na mpira pia uheshimike. Uheshimike, tumefungwa, lakini binafsi nimeiona timu yangu kwamba usajili huu zaidi shairi na uwezo wa kufika sehemu nzuri kuliko msimu uliopita. Kama msimu uliopita nilicheza shirikisho finali, lakini ligi ya mabingwa safari hii bila shaka timu hii ambayo nimeiona leo na timu nzuri. Kikubwa wana Simba tuwe na subira, tunafanya vizuri pasipo na shaka. Tumemaliza mchezo wa leo salama, hakuna mchezaji aliyeumia. Tuna safari tarehe 20 tuna game ugenini. Pasipo na shaka kwa timu hii tutafanya vizuri.
Nakukumbusha tu mapema sana Abdulrazak Hamza amerusha kitambaa uwanjani.
Naam. Naam. Nadhani kwa mara ya pili leo kama sikosei. Hata mara japo kaumia, lakini kwa kweli na kuna changamoto, mwalimu inabidi amwangalie kwa jicho jingine, kwa sababu kuna mechi ya kwanza ile aliwahi alirusha kitambaa pia, lakini na leo japo leo nimeona kuna sehemu kama kaumizwa. Binafsi leo nimeona kama kaumia, lakini ana asili hiyo ya kuwahi kurusha kitambaa. Lakini ukiacha na huyo Abdulrazak Hamza, sina mtu mwingine wa kumlalamikia, sio kiongozi wala sio mchezaji. Ndio mpira wa miguu, na tuheshimu. Pinzani kakufunga, hata kama kufunga mara 10, unaangalia kakufungaje, na pia na jicho lingine la waamuzi. Kwa hiyo tupunguze pressure kwenye timu yetu. Kikubwa tuombee dua, tunaenda michuano mikubwa na migumu kimataifa zaidi. Na Simba Sports hatujasajili timu kwa sababu ya Yanga tu pasipo, hapana. Tumesajili timu kwa sababu ya kwenye ligi tufanye vizuri na kimataifa zaidi tufanye vizuri. Kwa hiyo Kinyago Tabata, niwaambie wana Simba tupunguze pressure, tuna timu nzuri, tutafanya vizuri kimataifa. Mechi 3 4 tumefungwa kimataifa, tumewahi kutoka, tunaweza tukashangaa jamani, usajili tumeona mzuri, kwani tumetolewa mapema kimataifa? Lakini kufungwa na Yanga ni inaumiza kwa namna nyingine, lakini isitufanye tukaizima data tukasahau kwamba tuna safari kubwa, ndio kwanza ligi inaanza. Kikubwa tupongeze Ayubu aliyokimbia, mechi imechezeka tayari, tumefungua milango, ligi inaanza. Sisi tunaenda kimataifa, wenzetu wadogo wanaendelea kucheza ligi. Kikubwa tuombe dua timu yetu ya Simba Sports ifanye vizuri, naamini itafanya vizuri.
Kinyago, mlikuwa mnauliza wanapiga kichwa kipi? Leo mmekiona?
Binafsi sijakiona.
Bado hujakiona kichwa?
Sijakiona.
Hujui kichwa gani kilichopigwa?
Sijui hadi sasa, sijui. Na sijakiona.
Kwa upande wa mazingira ya goli waliofunga Young Africans, wewe umelitazama vipi na unadhani Simba walikuwa wako dhaifu sehemu gani?
Binafsi ni sio muongo, kwa sababu nilikuwa upande wa goli letu la Simba, upande wa TV kule. Goli limefungwa huku, ni sio muongo. Labda nende Azam TV nikafanye marudio. Nikisema lile goli limefungwaje nitakuwa muongo. Nilikuwa upande wa kule. Nitaenda Azam TV nikaangalie marudio ya saa 4, nitagain kwamba ile goli lilikuwa safi. Kwa hiyo siwezi nikalalamika moja kwa moja kwa asilimia kubwa, kwa sababu nitakuwa mnafiki kwamba nimeliona goli move ilikuwaje. Waliofuatia kwenye runinga Azam TV wataweza kusema, lakini mimi ambaye nilikuwa kule nitakuwa ni sio muongo. Kwa hiyo nitaenda Azam TV saa 4 nitaangalia goli limefungwaje. Kama limefungwa kwa move nzuri siwezi kumlalamikia yeyote, nitapongeza mpinzani wangu kanifunga. Ila nitoa ahadi kwamba akinifunga wanifuate Tabata siku ya Ijumaa, twende Jangwani, nitawadekea jengo lao mle ndani, sio nje. Mle nitoa hiyo ahadi. Kwa hiyo kama wataweza, bila shaka Ijumaa wanatafuta Kinyago Tabata. Lakini mpira sio fujo, mpira sio naam.
Kinyago, ni kweli utaenda kudeki Jangwani ofisi za Young Africans?
Mpira sio mpira ni burudani. Simba na Yanga sio uadui, nitaenda kufanya kwa sababu ni ahadi ambayo nimeitoa. Kibaya kutoa ahadi ambayo huwezi kuitekeleza. Ahadi ya kudeki, watu wanadeki bwana. Kuna watu wanaajiriwa kwa sababu ya kufanya hiyo usafi. Kwa hiyo Kinyago Tabata kwa sababu ni watani wangu, nitaenda kutekeleza ahadi kwa sababu wamenifunga. Lakini naenda kuangalia goli lilikuwaje. Nikiona goli la utata utata nitakataa.
Uendi kudeki.
Siendi kudeki. Lakini nikiona goli limefungwa vizuri, sababu Azam TV burudani kwa wote ndo harakati, ndo jicho letu jingine. Tumeshindwa kunoti pale, tunaenda kuangalia Azam TV pasipo na shaka. Kwa hiyo binafsi kwanza niwapongeze wachezaji, wamepambana vilivyo, niwapongeze na upande wa pili. Kwa sababu walikuwa na vibe kuanzia mashabiki na wao wachezaji wamecheza vizuri, ndio mpira wa miguu. Kwa hiyo tuheshimu mpira, tuachane na maneno ya hapa na pale. Jaziba, uwezi unaona una jaziba, acha kushangilia mpira.
Kinyago, wanasema wenyewe wameshazoea kuwafunga. Na ninyi na wanaosema mmezoea kufungwa na Yanga kwenu hamuoni ajabu, wako sahihi?
Sawa. Mimi naanza hawako sahihi, hawako sahihi, hawako sahihi kwa sababu mpira hakuna mtu aliyezoea kufungwa. Alafu pia mpira una matokeo tofauti tofauti. Msimu uliopita unaweza kuona umefungwa hivi, mpira huu safari hii umefungwa hivi. Kwa hiyo binafsi kwa marefali pia naomba pia jaribu kuangalia marefali wetu, kwa sababu unaweza kuona mchezaji wa pande kasukumwa kabisa, yeye anatulia. Mchezaji wa pande kasukuma kidogo kapiga filimbi. Kwa hiyo nayo jaribu kuangalia kwa kiundani zaidi.
Refali unamaanisha kwamba ameminya filimbi kwa upande wa Simba au kwa upande wa Yanga?
Sahihi kabisa, kwa jicho langu nilikuwa naona 90% upande wa Simba follow nyingi zinakaushwa. Mchezaji anakanyagwa kabisa, anayumba tena anaenda kudondoka, refari anaangalia kule. Akija hapa anapiga mimi twende. Kwa hiyo kwenye hayo pia nisilaumu sana. Naenda Azam TV saa 4, nakaa natulia, naangalia makosa yako wapi kwa wachezaji wangu au uwezo wachezaji wangu wamezidiwa na watani. Kwa hiyo yote nitaangalia, nitapata majibu kupitia Azam TV.
Kinyago, tusifu ubora wa goalkeeper Djigui Diarra ama udhaifu wa safu ya ushambuliaji wa Simba? Ameonekana Kibu Denis kukosa goli la wazi afu ni 1v1 dhidi ya Djigui Diarra.
Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kuto kufunga pia ni kosa, lakini hatuwezi kumsifu Djigui Diarra kwa sababu hakuna kombola lolote ambayo amepigiwa akalikamata. Kwa hiyo binafsi siwezi kusema moja kwa moja ni kipa bora wakati hakuna shuti ambayo amepigiwa kali au la moto akalidaka. Lakini kwa hiyo kikubwa niseme mpira ni yani kama bahati, unaweza ukabahatisha ukamfunga au ukamkosa mtu mchezaji.
Huko na Mlimbwende naye pia tungependa azungumze hapa. Dada, habari yako?
Salama za wewe?
Upo vizuri? Upo na Kinyago, wewe unaitwa nani?
Niko poa. Grace.
Unajisikiaje leo kufungwa na Young Africans kwa mara sita mfululizo?
Ya, najisikia vibaya sababu hakuna mtu ambaye anapenda kufungwa. Imeniuma, yaani imeniuma sana.
Unadhani Simba imefeli wapi mbele ya Young Africans kwa mara sita mfululizo?
Hakuna sehemu iliyofeli, na ni mistake tu za uwanjani, kwa sababu kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna sare, kuna kufungwa, kuna kushinda. Kwa ni mistake tu imetokea leo, tumefungwa hivyo.
Ni mistake tu. Walikuwa wanasema wanapiga kichwani. Umeona hicho kichwa walichokipiga?
Sijaona hicho kichwa.
Bado mmekuwa wabishi.
Kichwa sijakiona. Laiti ningekiona kichwa ningesema yes, mtani leo amenipiga kichwa, lakini kichwa sijaona kwa sababu hata goli lenyewe lilivyofungwa siwezi nikasema kwamba amenipiga kichwa. Goli limefungwa kimagumashi magumashi. Yeah, siwezi sema eti ni amenipiga kichwa. Yaani angenipiga kichwa, angenifunga kuanzia magoli hata mawili hata matatu na kuendelea, hapo yakawa ni magoli ambayo mwenyewe nasema yes, hapa mtani leo amenifunga kama mechi kama msimu ulioisha. Yale magoli mawili ningesema yes amenifunga, lakini kwa Mungu mechi ya leo na goli lilivyofungwa siwezi sema amenipiga kichwa. Yaani bado.
Mara ya nne mfululizo Fadurahmani Davids anapigwa na makocha wanne tofauti wa Young Africans.
Haimaanishi kufungwa kwamba ndo kocha anakuwa ni mbaya. Kocha ni mzuri, wachezaji ni wazuri, wameperform vizuri. Kwa upande wangu siwezi nikamlaumu kocha kwamba amechezesha vibaya. Kocha amechezesha vizuri, wachezaji wameperform vizuri. Ni mistake tu zimetokea leo. Hivyo amefungwa, lakini siwezi nikasema hapa kwamba nimefungwa leo kwa sababu kocha ni mbaya, kwa sababu kocha hajaweka kikosi vizuri. Hapana. Kocha ni mzuri, wachezaji ni wazuri, hivyo ni mistake za mchezo zimetokea, tumefungwa. Tunamshukuru Mungu.
Ni dhahiri kwamba Simba Sports Club haimuwezi Young Africans kwenye dakika 90 za kiwanjani.
Kwamba Young Africans simuwezi kwamba kumfunga.
Huwezi kumfunga. Wao wanasema mara 10 mfululizo watakupiga na nyundo yao.
Yaani mara 10 mfululizo hawezi kunifunga. Hata hizi mara 6 ambazo amenifunga ni mistake tu za hapa na pale. Kuna mechi nyingine unaona kabisa maamuzi yanaamuliwa na marefali. Hayawi maamuzi ya kimchezo, yanakuwa ni maamuzi ya marefali hivyo. Lakini haimaanishi kunifunga mara 6 mfululizo yote amenifunga mimi Simba kwa haki, hapo nakataa. Yaani kuna mechi kama tatu unaangalia kabisa zile mechi ambazo tumefungwa ni mambo ya marefali hawa, marefali wanavyochezesha hivyo. Lakini haimaanishi hiyo mara 6 mimi kunifunga kwamba yeye yani amekuwa ni zaidi kwamba mimi yani simuwezi. Kwa sababu ukiangalia hata miaka iliyopita mimi nishamfunga mara kibao, nishamfunga kuanzia goli 6, nishamfunga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sioni shida kwamba hii mara 6 yeye kunifunga kwamba ndio inakuwa mimi ni kibonde wake. Hapana. Sababu ukiangalia kwa hapa ndani yeye atafanya vizuri, lakini mimi namsubiria kimataifa. Kimataifa mimi ndo tutakutana. Sababu kimataifa mimi haniwezi.
Safari ya kwenda Tabata ama safari ya kwenda wapi? Uko pamoja na Kinyago.
Safari ya kwenda Tabata.
Tabata patakuwa parefu sana.
Yaani ni parefu kidogo, lakini tuna bodaboda.
Tuna bodaboda. Ipo. Tuna bodaboda ya Ubaya Ubwela, pasipo na shaka ndani ya dakika 15 kutoka hivi sasa tutakuwa Tabata.
Shukrani sana Kinyago.
Asante sana.
Sasa.